Umeona haya hapa na mimi. Hizi hapa tulikwambia sana tuzisome hizi hapa tuzisome. Huwa zinapendelea sana kutoka kwenye mitihani.
Kuna vitu zingine dadangu unaweza ukasoma sana lakini kwenye mtihani usikute hata moja.
Hapo ndo kujitahidi sasa tusome, yani tusikalili, inabidi tuelewe. Unajua bwana, Kiingereza sio kama Kiswahili. Kiswahili hata ukikariri unajua ili swala litatoka tu vile vile. Sasa tunajua hata kujielezea ni kidogo chepesi. Lakini hichi sasa
Kiingereza.
Mtihani. Wewe Lita, una shida gani?
Yaani siko sawa kabisa. Yaani dada, unajua nashindwa kuelewa. Yaani miezi miwili kila chakula nikipika, yaani mboga yoyote nikipika, yaani ni kila tu natapika kichefuchefu. Na miezi miwili pia sijaenda kabisa, sijaiona siku zangu.
Miezi miwili? Kuwa serious basi. Miezi miwili una uhakika?
Jamani, ningesipokuwa na uhakika ningekwambia. Kwa nielewe.
Lita, hiyo itakuwa ni mimba.
Mimba? Oh. Wewe dada, yaani sikuelewi kabisa. Yaani ndio unazidi kunichanganya.
Hapa tu nimesema mimi sina uhakika. Na kama hiyo itakuwa ni mimba, wewe ulikuwa ujue siku zako za hatari. Mbona hiyo topic tumesoma form 3 ndio mada ya kwanza reproduction. Wewe mwalimu anavyofundisha ulikuwa wapi? Utafute siku twende zahanati tukapime tujue kama ni yenyewe au sio yenyewe. Hapa si hatuna uhakika, sisi sio madaktari. Hapa tunalabisha tu. Kwa tukipata muda tutaenda tutaangalia. Kwa sasa hivi relax, wasikujue. Wewe kaga na mawazo ya ushauri yako, atakujua bado mapema. Tuendelee tu hapa kusoma zetu basi.
Sawa, nimekuelewa. Maana hapa mimi mwenyewe sina uhakika kama ni mimba au ni nini. Hatuwezi tukajua kama ni hali tu au ni homa. Ila basi sawa.
Amjambo wanangu.
Hatujambo. Shikamoo baba.
Marahaba. Naipenda juhudi yenu ya masomo, ila kuna vitu vilivyopo katika nje ya masomo msije mkaviingiza wakati mkiwa mnaendelea kusoma. Napenda na nyie mpate zile ndoto zenu ziwe vizuri, ili baadaye na mimi nijivunie na watoto wazuri.
Sawa baba, yaani tunaahidi hatutakuangusha.
Basi mimi nipo hapa ndani, nyie endeleeni kujisomea.
Haya baba.
Oh, mwaya nasema sikujua.
Dada, umemsikia baba alivyoongea?
Nimeshakwambia relax. Sawa, yani relax kabisa. Hata mzee akituona hivi asijue kitu chochote kinachoendelea. Sasa wewe shauri yako, jichanganye afu mtaji. Takuruka futi 100 kama sijai kuona.
Lakini ndio tulivyo binadamu. Muda wa kupata matatizo watu huwa tunakuwa kama hatuko kuwa pamoja kwenye raha.
Embrace the vibes.
Shikamoo.
Marahaba. We kijana, Lita ni mwanangu wa pekee ninayempenda sana. Pia namsomesha kwa gharama ambayo ni kubwa. Natarajia kwa baadaye aje anisaidie. Sasa kuna tetesi ninazozisikia, sipendi nikaziamini. Kama ni kweli, naomba uachane na mtoto wangu.
Siku nitakaporudi kuongea na wewe, sintaongea kama ninavyoongea muda huu.
Ah, ah, oh, mwaya. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu.
Kweli. Niache! Wewe unapenda kunifuatilia sana. Wewe unafikiri mimi nitakuwa sawa hapa? Eh? Ningekuwa sawa si tungepita wote huko. Yote haya yametokea kwa sababu yako. Aya, tumepima. Imeonekana mimi mjamzito. Aya, wewe unategemea nitafanyaje? Takuwa sawa kweli? Au nitakuwa nimechangamka, nitakuwa nimefly? Sawa ndio. Mtoto lazima ni fly. Aya yanayotokea afu mimi kumbuka ni mwanafunzi. Maana nikwambia haya mambo mimi siyawezi, yani siyawezi dada, siyawezi. Lakini ukaendelea kunilazimisha twende twende. Aya, leo hii kimetokea nini? Nitamueleza nini baba? Ninakwambia nitamueleza nini baba? Naomba niache basi nitulie. Lakini yote haya ni chanzo ni wewe.
Ah, ah, oh, mwaya.
We, samani sana tena usinifoke. Mimi sikutuma uende kwa bebi wako huko ukabebe mimba. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa ukiendelea na huo ubishi wako nitakuacha na hiyo mimba, wazazi wako waende kukukomesha. Mimi nataka nikusaidie sasa hivi unaniona mimi sina akili, si ndio hivyo? Mimi hapa cha kukusaidia, nenda kwa Moses kamwambia akupe hela tutoe hiyo mimba, lakini ukiendelea na huo ubishi utachekishia sasa. Hiyo mimba inakuwa sio muda.
Tukaitoe hii mimba. Yaani tangu mamangu, yani kabla ya mamangu kuondoka hapa duniani ulikuwa ni kama wimbo. Mwanangu, mimba ukija kubeba usije ukajaribu kuitoa. Bora mtoto ukazaa ukalea kwa shida. Sasa wewe unakuja kuniambia mimba, kamwambia Mose hiyo mimba tuitoe. Yaani kitu ambacho yani leo umeongea ambacho hakina hata maana.
Sasa wewe unafikiri wazazi wako wakijua kama na hiyo una mimba, hapo itakuwaje?
Yaani bora wajue, sio nitoe hii mimba. Yaani hapo dada, kiukweli bora tuishie tu hivi hivi. Yaani hamna ambacho hata ulichokiongea cha maana. Bora tungeniambia hiyo mimba lea, lakini sio ulichosema hapo. Yaani umesema ujinga, yaani ujinga.
Usinipigie kelele. Tena usinipigie kelele. Mimi nataka nikusaidie, wewe unajifanya mbishi. Sasa wazazi wako wakijua huko, nisije nikaona umeleta mguu pale nyumbani kwetu. Yaani mkataba wangu ni mwanzo na mwisho leo, tusijuane.
Basi sawa.
Nikiumbuka huko usije ukaleta hapa sijui miguu yako hiyo. Tena nisije nikasikia unasema Daru sijui fyako fyako nisaidie. Wewe. Yaani tutakuja kuja kushikana ubaya ndugu yangu.
Haina shida, basi sawa, mimi naenda, sitaki, yani sitaki kabisa. Sawa, nimeshasema tayari sitaki.
Sio dhamira na wala sijakusudia, Mola najua, wewe mwanangu ndo najua, unaelewa wewe kipenzi unajua, nilimkosea, sijapanga sijafikiria.
Ila watu wengine yani unataka, yani li mtu unataka kulisaidia lakini linakuona kama una akili. Sasa unataka kweli msaada huu?
Peke yangu, peke yangu, mniache, mniache. Ah.
Sina bahati, mikosi ndo ya kwangu, sina furaha, huzuni ndo ya kwangu, sicheki mimi, vilio ndo vya kwangu, Sina bahati. Lololo, kwa nini ni kwangu tu? Kwa nini ni mimi tu? Kwa nini ni kwangu tu? We Mola.
Mwanangu, naona huko kuchambua mboga ma.
Baba. Baba, nimeamua maana nimeona mboga hizi. Maana nimetoka huko mboga hazieleweki. Nikasema uzuri zimeota shambani, kwa nini nihangaike? Nimeamua tu nichume hapa, nichambue, nipike. Basi.
Sawa sawa, lakini hizi mboga ni nzuri. Ukienda hata hospitalini wanakushauri kula mboga za majani ili kuongeza damu.
Ndio hivyo baba.
Sasa mwanangu, yaani huko nilikotoka jua linavyowaka, yaani hapa niombe tu maji.
Na kweli najua la kwetu huko. Ngoja nikakuletee baba.
Asante mama.
Haya baba.
Mwanangu, leo kuna ka historia ambako katakuwa ni kazuri sana kuhusu kwa ajili ya masomo yako.
Bye baba.
Mwanangu, hii historia hii ni kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Mwanangu, unapokuwa umekaa na unapojiendeleza kwenye masomo, utegemee mbele kuna faida ama kuwa na hasara. Utakapofeli kuiweka ile faida ukaingia kwenye hasara, ni pale ambapo utakapoacha masomo. Nitakapokuwa sipo, maana yake mimi sitakuwepo ulimwenguni. Hicho kisomo kitakusaidia ukiwa na watoto wako, ukiwa na familia zingine, unaweza ukasaidia na wengine. Mama, jijengee msingi usio wa kubomoka. Lita, Lita, Lita.
Baba.
Nini mwanangu?
Hamna baba, kawaida tu. Sima kichwa kinaniuma sana.
Sasa kwa ajili ya kusoma, mimi ninavyoelewa, unasoma kwa muda mrefu, haupati usingizi ule wa kutosha. Mwanangu, punguza kidogo kusoma, ila usiache, ila jitahidi hivyo hivyo, ila upunguze kidogo.
Sawa baba.
Yani mpaka kuna kucha, Kichwani, kwani mimi ni nani? Hivi mimi ni nani? Naonekana kichaa, hakuna wa kuniamini, wa kuniamini, wa kuniamini. Kwa nini ni kwangu tu? Kwa nini ni mimi tu? Siwapendi na wachukia.
Ndugu yangu, ile misha jana ilikuwa ni ya moto. Tena ya moto ya moto sana, sio kidogo. Lakini kiukweli nilipambana nayo sana. Mungu si Asumani. Yeah, nikaa nimemaliza.
Umeikutaje ile job ndugu yangu?
Wewe acha, sikwambie mtu. Yaani kuna show nimekutana nazo, ila sio ile.
Zile ndo kazi za wanaume.
Yaani kiukweli hata kama ndio wanaume. Pale umepitiliza mzee. Yaani mwanangu kama mtumwa.
Afu zile kazi ndugu yangu zina hela.
Najua hilo mwenyewe, wewe naamini kitu hicho. Hicho nakiamini. Yaani tena zipatikana mbili tatu za vile. Maisha machoka.
Ndo kazi zangu.
Mbali vijana. Salama, shikamoo.
Shikamoo.
Baba mkwe wako. Hebu tuachane kwanza nayo. Mwanangu wewe. Jana nikutana na mzee. Wangu alipata nini ya kunitisha. Yaani unajua kuna sometime nahisi kama nimeingia motoni. Nahisi kabisa naenda kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Natamani hata niachane na yule binti bwana.
Unajua kwa mzazi ni kawaida, lazima hawezi kuchukulia poa na aone mtoto wake anapotea. Lazima aongee. Ila huwezi kuachana naye. Wewe endelea naye yule binti wa binti nakupenda.
Sawa, mimi nakubali, lakini sasa ndugu wangu inaonyesha yule mzee kwamba sio poa, inawezekana hata kwenye masuala ya usiku anaweza kawemo.
Na sudi naonyesha, ila huwezi kuogopa hivyo vitisho tu. Wewe endelea naye yule binti wao kwenda ise.
Kijana, umeongea ushauri mzuri sana, ila angalia ushauri wako usije ukawaponza.
Wewe alikuwa ameondoka ndugu yangu amerudije?
Nimeenda pale nikakwambia.
Hapa kuna kitu ndugu wangu.
Mzee sio bure. Mzee wa moto.
Wewe ndio pamoja ise.
Wangu.
Wewe tu.